Ukiangalia clip wanaosema wanaanza sawa ni foul lakini ni foul fair. Jamani. Yaani wanasema ni foul lakini hiyo foul yenyewe ni fair.
Foul fair, mpira unaelekea golini, unaelekea nje.
Yaani kwa sababu unajua kiwanjani kwa hivi, sawa?
Maana ingekuwa fair nadhani mpira ungeelekea nje.
Unapoenda kufanya challenge, si ndio? Aim yako ni kwenda kucheza mpira. Yaani kiwanjani hatuendi kwenda kupigana mateke. Si ndio? Unapoenda kufanya challenge, sio? Aim yako ni kwenda kucheza mpira.
Mpira.
Umekwenda kucheza mpira, mpira hujaucheza, umecheza mtu. Kwa sababu okay, let's say Pacome amekwenda ili akacheza mpira. Sawa? Lakini mpira hajaucheza.
Kacheza mtu.
Kwa hiyo mpira usipoucheza mpira ukicheza mtu, hiyo sio foul.
Ni fair.
Kwa hiyo ni foul lakini ni fair.
Foul lakini ni fair.
Mbingu ngumu.
Sawa bwana Wilson John Oruma. Kuna taarifa pia hapa hauna cha kuongezea?
Katika swala hilo alilolisema Bro Wilson Huruma kwamba unaenda uwanjani kucheza mpira sio mtu, lakini pase mpira ni mchezo wa mbinu, kwamba huwezi ukawa kwamba unaenda tu uwanjani kucheza mpira wakati wote. Kuna muda tunafanya marking hata ya watu kwenye movement kwamba atapita labda hii njia hapa kuja kupita striker. Mimi kama beki naona kabisa ni clear. Siwezi nikaanza kukimbilia kucheza mipira ambayo iko hewani, siwezi nikaufikia, lakini natakiwa nianze kukaba yule mtu ambaye atakuja kufanya ule mpira movement yake. Mfano kuna ile move aliyofanya Gomez, ilikuwa ni kama dakika ya 60 sijakosea. Alifanya move, Diarra akaja akatoka, alikuwa kwa shazokabwa na Baka. Ule mpira Baka kukaba ule mpira kwa asilimia zote. Ule mpira ulikuwa umekuja ni mpira wa juu, ulikuwa unakuja kutoa kwa Gomez au malizie, lakini Baka aliweza kumkaba Gomez. Kwanza anatoka nyuma mpaka anafika pale golini, anakuja kuudaka Diarra. Baka alikuwa anaishi na Gomez muda wote. Kwamba sio kwamba utakuja ucheze mpira tu muda wote, lakini kuna muda ambao utakuja unafanya.
Sasa hapo sasa itakuja ali kwenye kukaba alikabaje? Sio?
Ndio.
Alikabia njia ule mkaba mtu.
Yani alikabaje? Si ndio?
Ndio.
Yaani lazima pia hiyo iingie. Yaani unapoenda kukaba unakabaje? Si ndio?
Kwa alichokizungumza Robert, labda nimsaidie. Kwa mimi nilichokiona, sababu mpira niliangalia. Baka alikaba njia ya mpira ambao alijua akipita Gomez anaenda kupata mpira. Kwa akakaa kwenye njia ya mpira.
Ya mpira.
Lakini tofauti ya mtu ambaye mpira haupo nao na hauna namna ya kufikia, lakini yule ambaye yuko nyuma yako ama yuko mbele yako ana uwezo wa kwenda karibu kile ambacho kinaendelea, wewe ndio ukamwekea block.
Yeah.
Au bado hujanipata? Endelee kuchambua chambua.
Sasa ndo techniques zinapoingilia hapo. Ndo techniques zinapoingilia hapo, lazima una techniques.
Sasa
Kwa mtu yoyote.
Technique za faulo.
Ndio maana kuna fouls zinaitwa professional fouls. Ndio maana kuna professional fouls kwamba
Sasa hata hizo professional foul ni bookable offense.
yeah.
Yaani ukisikia mtu amefanya professional foul, sio?
Yeah.
Yaani si kwa mfano mnakwenda mtu anakwenda kufanya labda shambulizi la kushtukiza, sio?
Ndio.
Wewe ndio umebaki kama last man. Yaani timu yako imeenda kushambulia, wewe umebaki wewe, sio? So what you do? Unaona kabisa hapa nikifanya foul siwezi kupata red card, lakini nitapata yellow card, sio? Kwa hiyo unamkamata yule. Mimi si ndo mtu wa mwisho, yani baada ya mimi huyu jamaa anaenda kumuona golikipa, unajua. Sio? Kwa hiyo unachofanya
Namvuta kidogo.
unamvuta, unachukua yellow, sio?
Unaokoa jahazi hapo.
Kwa hiyo hiyo ni professional foul, lakini still bado ni bookable.
Foul.
Ni bookable offense.
Sawa, tumalize maana tuanza kuleta sheria 17 za mpira hapa tena matakuwa mengi. Sawa.
Ya vitu ambavyo watu wengi tu waliweza kuvunjika moyo ni baada ya kikosi cha Yanga kutoka na kumuona Andabwile yuko ndani. Nilikuwepo sehemu moja naangalia mpira, watu walikuwa wanalalamika kweli. Bana, tumesajili watu wengi, mbona kati hapa kuna watu wengi tumesajili maingizo mapya. Ingiza watu wacheze mpira, Andabwile anafanya nini huku? Ah, mimi sitaona mchango. Lakini kazi yake tumeiona. Yaani hadi msemaji mwenyewe alipiga magoti uwanjani pale. Akasema bana, kazi umeifanya.
Na akawaombea Watanzania msamaha.
Na pase
Watanzania
Tunaomba msamaha kwa niaba ya Tanzania.
tunamuombea msamaha kwa Andabwile.
Point ya clinical finish. Situation kama ile, kipa amekutokea, amepunguza goli.
Kwa ataka ambaye anaweza kutuliza mawazo pasipo na papara, pasipo na pressure, ule mpira anajua kuumaliza kwa namna yoyote ile. Angalia touch aliyopokea kwanza, akaachia mpira pembeni, yule alichukua mpira hata kukaa nao, yani kafanya tu tit for tat, nachukua mpira na kuwekea pale mbele, kipa huyo hapa, jimanue unavyotaka wewe, chopu au eka logo au yani fanya unachofanya wewe, lakini usibambize mpira wa kipa, sababu kipa tayari ashakuja. Yani kipa yeye cha kwanza tafanya tu reflex action, nipunguze goli usifunge. Lakini sasa kwa kuwa yeye kwa jinsi alivyofikiria bana, pale mimi nikiweka naweza either nikamwahi kipa kabla haja au kipa hajafikia mimi mpira, kuna namna tu mpira utatoka, hapo inakuwa sio akili 100% kwa quick
Unajua sisi pale kwenye situation kama ile tunauliza huyo mshambuliaji ni wa bei gani? Yaani decision kama ile ndio inaweza ikakueleza gharama ya huyo mshambuliaji.